Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote mlioko hapa, kwanza ni mshukuru Mheshimiwa Rais kwa kunipa fursa ya kuzungumza na Watanzania na viongozi waliokusanyika hapa. La kwanza kabisa nitoe pongezi kwa viongozi wote ambao mmeapa siku ya leo kwa imani ambayo mmeonyeshwa na Mheshimiwa Rais pamoja na washauri wake wote, na tunaamini hilo litawapa ninyi nguvu ya kwenda kufanya kazi ya kumsaidia yeye, lakini pia kutatua changamoto mbalimbali za Watanzania kwa niaba yake. Kwa kusema hivyo, niwatakie kila laheri katika utumishi ule ambao mmeaminiwa katika nafasi mbalimbali. Kwa niaba ya Bunge la Tanzania tunawatakia kila laheri, lakini pia tunataraji yale ambayo wabunge watakuwa wanayasema katika maeneo mbalimbali ambayo ninyi mmeaminiwa katika sekta hizo, basi mtaweza kuyafanyia kazi. Bahati nzuri mmepata imani hii katika kipindi hiki ambacho bunge la bajeti linaendelea. Kwa hivyo hakutakuwa na muda mrefu sana wa kujifunza kwa nyinyi ambao tunawataraji mje bungeni kule na kujibu hoja za waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo mna kipindi kifupi, lakini mnapaswa kujifunza kwa haraka, kwa sababu hoja zitakazoibuka kipindi hiki cha bajeti kuhusu hoja ambazo bajeti iliyopita ya mwaka 2023/24, lakini ile ambayo mnaitarajia bunge liitazame kwa maana ya 24/25, yote maswali yatakuja kwenu ninyi na muwe na utayari huo. Kwa hiyo mnatakiwa kukimbizana, lakini tunawatakia kila laheri na bunge litawapa ushirikiano wote mnaohitaji. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru kwa fursa ya kuzungumza. Asante sana.
Asante sana Dr.